Hali ya ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha huenda sasa hivi ikawa imezidi maradufu, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya recently, lakini pia kuna vitu ambavyo Tanasha amekuwa akivifanya na posti mbalimbali ambazo Tanasha amekuwa akiziposti zinaashiria kabisa kwamba wawili hawa sasa hivi hawako vizuri. Kwa mfano, ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram kwenye ile page ya mtoto wao Naseeb Junior, kwenye ile page Naseeb Junior amemunfollow Diamond Platnumz, na hii ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hawaivi na Tanasha Donna. Na kupitia hiyo page mtoto huyu amemfollow Tanasha Donna, amemfollow na mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini zamani alikuwa amemfollow Diamond Platnumz, sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba hajamfollow Diamond Platnumz. Na jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, hivyo watu wengi sana tukawa tuna hamu kuona kwamba Diamond Platnumz ataposti wapenzi wake wa zamani, ataandika maneno mazuri kama ilivyokuwa siku za nyuma. Lakini jana tunaona Tanasha hajapostiwa kabisa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, na hili limetupa maswali mengi sana, kwa nini Tanasha sasa hivi amekuwa kama hayupo karibu tena na Diamond Platnumz kama zamani. Hili jambo limeleta maswali mengi sana na bado mpaka sasa hivi watu wanajiuliza. Lakini ugomvi wao unazidi kuwa mkubwa na kuna vitu ambavyo wanazidi kufanyiana, na Tanasha Donna anaonekana kabisa kwamba sasa hivi ameridhia ugomvi kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz na wala hatojishusha, kwa sababu kuna posti mbalimbali ambazo Tanasha anaendelea kuziposti, na hii ni posti ambayo Tanasha ameiposti siku ya jana. Na jana ameposti video pamoja na picha. Kwanza kabisa alianza na picha. Hii picha inamuonesha ametulia kabisa, na kwa juu pale akaandika caption kwamba Happy Women's Day. Lakini pia ukiachana na hiyo picha, kuna comments mbalimbali ambazo mashabiki wakaanza kumuuliza maswali Tanasha Donna na kusema kwamba Diamond Platnumz atakuposti na wewe au atakupotezea kama alivyowapotezea wengine. Hayo ndio maswali ambayo yalikuwa ni mengi sana siku ya jana, lakini baada ya maswali mengi Tanasha akatujibu kupitia akaunti yake ya Instagram, akaposti video ambayo inamuonesha anaweka alama ya amani kwa vidole viwili hivi ya amani, kwamba yeye apostiwe na Diamond Platnumz, asipostiwe, yote kwake ni sawa. Hivyo akasema ni peace. Hiyo ndo maana halisi kabisa ya Tanasha Donna ambayo aliposti siku ya jana. Lakini kwa upande wa pili, kwenye peji ya Instagram ya mtoto wake anazidi kuposti video mbalimbali, na hizi video sasa hivi Diamond Platnumz amezuiliwa kuziona kwa sababu ndo hivyo ameisha kuwa unfollowed na mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo chochote ambacho mtoto ataposti sasa hivi Diamond Platnumz hawezi kukiona, labda atumie akaunti nyingine kabisa kwa ajili ya kuaccess au ya kuingia kwenye akaunti ya mtoto wake. Lakini hivi hivi inakuwa ni shida kwa sababu huenda ameblokiwa kabisa kwenye akaunti ya mtoto wake. Hivi watu wanajiuliza kwa nini na kuna nini hasa ambacho kimepelekea uhasama kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hata kungekuwa kuna ugomvi basi ungebaki kati ya mama pamoja na baba, lakini kuhamia kwenye akaunti ya Naseeb Junior, ili jambo watu wengi hawajafurahishwa. Nasema Tanasha angempa Diamond Platnumz nafasi hata ya kumuona tu mtoto wake, lakini ndo hivyo, inaonekana kabisa ameblokiwa na hawezi kabisa kutazama video zozote ambazo mtoto wake anaziposti. Ni maswali mengi na watu wanajiuliza bado kuna nini haswa ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao. Lakini watu wamesikitishwa kuona kwamba hadi kwenye akaunti ya mtoto Diamond Platnumz amezuiliwa kuona kile kitu ambacho anakiposti. Hili jambo limeleta maneno mengi, limeleta maswali mengi sana. Basi hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake ya Kenya. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Star.